Waliokwenda Zanzibar nafikiri mtakuwa shahidi, mashahidi. Zanzibar pale kuna eneo inaitwa Forodhani, si ndio? Lilianza hivi hivi kidogo kidogo, baadaye likawa kubwa. Na sisi hapa tunataka tuifanye kama ndio hiyo Forodhani yetu ya Mafia. Jioni hapa badala kina baba kahawa kwenda kuuzia sijui wapi, kahawa hiyo inauzwa hapa. Kashata ziwe zinauzwa hapa. Hapa tuwe tunachoma pweza hapa. Hapa tuwe tuna kina mama wao wanapika vitumbua vya jioni. Siwaficheni, sisi watu wa pwani jioni mara nyingi tunapenda kula vyakula vile vya wali au vile vyakula soft soft, chai na mandazi, vitumbua, vitobosho vitobosho fulani hivi. Tunapenda kula jioni na kahawa, chai ya tangawizi, ile inapendeza. Sasa hapa pia nataka tuweke maeneo ambayo kina mama tutakuwa tumewapanga, hata vijana. Huko Dar es Salaam kuna vijana wa kiume wanapika vitumbua. Waliokwenda Zanzibar nafikiri mtakuwa shahidi, mashahidi. Zanzibar pale kuna eneo inaitwa Forodhani, si ndio? Lilianza hivi hivi kidogo kidogo, baadaye likawa kubwa. Na sisi hapa tunataka tuifanye kama ndio hiyo Forodhani yetu ya Mafia. Jioni hapa badala kina baba kahawa kwenda kuuzia sijui wapi, kahawa hiyo inauzwa hapa. Kashata ziwe zinauzwa hapa. Hapa tuwe tunachoma pweza hapa. Hapa tuwe tuna kina mama wao wanapika vitumbua vya jioni. Siwaficheni, sisi watu wa pwani jioni mara nyingi tunapenda kula vyakula vile vya wali au vile vyakula soft soft, chai na mandazi, vitumbua, vitobosho vitobosho fulani hivi. Tunapenda kula jioni na kahawa, chai ya tangawizi, ile inapendeza. Sasa hapa pia nataka tuweke maeneo ambayo kina mama tutakuwa tumewapanga, hata vijana. Huko Dar es Salaam kuna vijana wa kiume wanapika vitumbua. Hamwaonaje? Ikifika jioni wako pale wanauza vitumbua na wanachomea pale pale vitumbua, watu wanakula. Kuna vijana wanachoma pweza wanakula. Kwa hiyo tunataka tuweke mazingira mazuri hapa, tutawapangeni vizuri tu kiasi kwamba wateja watakapokuja wapate sehemu ambayo na wao watajistiri pa kukaa, lakini vile vile na nyinyi sehemu ambayo mtakuwa mnauza. Kwa hiyo natamani ambaye yuko tayari kuja hapa, yupo hapa afisa biashara, mtamuona, lakini kipaumbele tutawapeni nyinyi ambao mmekuja safari hii, ndio ambao mtapata kipaumbele, na wale ambao walikuwa mbali nao mtawaambia. Lakini lengo letu hizo biashara zifanyike muda wote mpaka usiku. Tunataka mpaka saa 4 usiku anapokuja hapa mwanamafia hapa kashuka kwenye meli kule, asihangaike na chakula. Akitoka kule anakuja hapa anafanya nini? Anakula. Sio anapita hapa anakuta chakula hakuna mpaka aende kuhangaika labda kwenda baa huko au kwenda sehemu nyingine. Akifika hapa akute kuna chipsi, akifika hapa akutane na urojo. Mimi sijaupata urojo Mafia, na mimi ni mshabiki wa kula urojo, sijauona. Hivyo vyote hivyo nataka watu ambao wanaweza kutengeneza vitu kama hivyo viwepo hapa, na wale wa kahawa nao wawepo hapa, na chai za tangawizi, mpaka siku hii ya leo ambayo tunakwenda kuyafunga. Hongereni kwa kujitokeza, huo ni mwanzo mzuri. Tumezifanya kwenye levo yetu kwa kutumia mikono yetu na kwa kutumia maarifa yetu ya kimafia kuweza kuzinadi bidhaa zetu na kunadi biashara zetu na kuwanadi wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo tumesema tuanzishe hii ambayo ilianza Jumapili mpaka leo, na hii tunategemea tuifanye kila mwaka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niendelee kuwapongeza ambao mmejumuika nasi, lakini wale ambao walishiriki kuanzia Jumapili, waliokuja kuona maonesho haya, kununua bidhaa za wafanyabiashara hawa, lakini vile vile wote walioshiriki kuja kujifunza, maanake kununua na kuona kitu kingine, lakini kuna swala zima la kupata elimu kupitia wafanyabiashara hawa. Tukiwatazama wafanyabiashara hawa wako mchanganyiko, kuna kina mama, kuna vijana, lakini kuna ambao umri wao umekwenda kama wa kwangu mimi, lakini kuna wazee na kina baba. Hawa hapa hawajaamua kukaa majumbani kujifungia, waliamua kutumia kile kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kujipatia riziki. Ukitazama kuanzia yule wa kwanza pale ambayo tulianza naye, Yeye anakuchora wewe, hata ukitaka sasa hivi uende pale akuchore, anakuchora kama ulivyo na unatokea kama ulivyo. Tumezoea tena kupiga picha kule studio, lakini yule pale hakupigi picha, lakini atakutazama na atakuchora kama ulivyo, atakukabidhi picha yako. Huo ni ufundi na kipawa ambacho kajaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wengine ni watoto wetu ambao wako mashuleni na sehemu nyingine. Anaweza akawa na hicho kipawa, lakini mzazi unaweza usikijue kama mtoto ana kipawa cha uchoraji. Na vipawa hivi mara nyingi vinaanzia shuleni. Ukiona mtoto anaanza kuchora chora chini, anachora mtu, mara kachora ukutani, mara kachora sijui wapi, tusimchape, tujue kabisa kwamba huyu ndio kipawa chake, ndio kitu ambacho anachokihitaji. Yule najua kabisa aliochora yale pale, sio kwamba kakurupuka tu from nowhere akaanza kuchora. Ameanzia kuchora, kupenda kuchora tangu akiwa mtoto mdogo. Lakini pale kuna kazi za mikono ambazo zimefanyika, kufinyanga vyungu, kuna vyungu pale, kuna majiko, nimeona paka kuna kobe pale ambaye katengenezwa na vitu vingine vizuri tu pale.
Shukuru kwa kutuletea gulio, tumeuza, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina, na tumepata eneo la kuwekea biashara zetu, tunashukuru. Shukuru kwa mkuu wa wilaya katupa eneo la kuuzia biashara zetu na akatuhamasisha na akatupongeza, na sisi tunashukuru, tuko pamoja naye. Mwenyezi Mungu amwezeshe na ampe maisha mema.
Tunamshukuru Mama Mkuu wa Wilaya kwa kutuwezesha kutupa sehemu ya kufanyia biashara zetu na kufunga gulio siku ya leo tukiwa na uhakika wa kitu maalum mikononi mwetu. Biashara wengi hawajitokezi katika biashara hizi, lakini sisi leo tumejitokeza, tumetambulikana, tumepewa sehemu ya kufanyia biashara zetu. Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa kutupa eneo hili.
Ni mchongaji wa papapotwe pamoja na vinyago vinyago na pamoja na vifuu vifuu, vikombe vikombe. Kwanza tunatoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, tunatoa shukrani yani kwa Mama Samia, tunatoa shukrani kwa mkuu wetu wa wilaya, kwanza kutujali sisi wajasiriamali wadogo wadogo na kutuwekea gulio kama hili. Kutuwekea gulio kama hili kuna faida kubwa sana tuloipata. Kwanza tumeuza sana kabisa na watu wametuona kusema hawa watu kweli wapo. Hawa watu kweli wapo na wanafanya vitu vya aina mbalimbali. Hii kwanza tunaipongeza serikali. Tunaomba yani haya mambo haya yasiwe ndio hivi tu, yawe endelevu. Yani yawe endelevu.